Tutafanyia tu hapa kwa hii bana.
Mimi lawama naliweka kwa wazazi.
Sherehe ambayo ni siku ya wasichana duniani. Siku hii ya leo nawaomba muanze kuweka moyo wa kuanza kupenda miaka 18 ambao bado hawajapata vitambulisho. Bali naomba jina lake kupitia mbunge.
Na kutupa alafu kuna sabuni hii ni ya kuoshea.
Wamehusishwa kikamilifu, tumepata wengine wame
Na mmoja pale asema mimi bibi violence against girls and women kutokana girls. Nyinyi ni watoto wa
Sub county lead from Nippon.
Discipline na ufanye kazi.
Mombasa kuja hapa kushirikiana nyinyi.
Bajeti haijatengwa kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ule ya ile act unafanya kazi, na utekelezaji hauwezi kuwa mpaka kuwe na bajeti ambayo itahakikisha kwamba hiyo kazi ambayo imezungumzwa ndani ya hiyo act inafanya nini, inafanyika.
County government wamepewa kipaumbele kuweza kutafuta masuala ya shelter. Je, tukirescue mtoto ataenda wapi? Kwa hivyo fedha zikikweko watoto wetu wataweza kupata mahali ambapo wataweza kuhifadhika vyema wanapopata ushauri na matibabu.
Sisi kama shirika tumeshirikiana na county na national government kusherehekea siku hii ya leo hapa Kwale County, ikiwa ni mojawapo ambapo shirika la AIDS Healthcare Foundation ina support na imekuwa ikifanya kazi kwa miaka mingi hapa katika facilities zetu, na tunahimiza na tunahakikisha ya kwamba tumeweza kuelimisha na kuhamasisha wale watoto wetu na wasichana wetu waweze kuzuia mimba za mapema, wasome, wamalize shule.
Watoto wengi sana they are, inaitwa period poverty. Watoto hawana hizi stories za pads and everything, na inawafanya ina lead to kufanya vitu zingine kama kutafuta sponsors, of which it is not good to the society. Kwa hivyo ikiwa we support them to get pads, support them in employment, in studies and everything, everything will be alright.
Kuna pesa zile zetu ambazo tulikuwa tunasubiri ambazo kwa ukweli hazikufika itakanavyo, kwa sababu ilikuwa tunatarajia tu miradi mingi ifanyike na budget, tuweke budget kila mahala, lakini royalties hazikufika. Ndio maana unaona budget tumeteteleka kidogo.
Tumefanya uhamasisho hapa na pale katika vijiji, katika locations, na tumejaribu kupeleka ile elimu kwa wale wananchi, wale wana kijiji ili kujua kuhusu masuala zima ya mambo ya watoto. Na sasa wamejua kwamba mtoto akidhulumiwa anafaa kwenda mahali fulani kwenda kupata msaada.